Alienda na kosa likakubalika.
Sawa.
Kwa hiyo huyu 100% alikuwa na kosa lile.
Yule mzinzi yule aliyefumaniwa alikuwa anakosa kabisa, analo kabisa kosa, ndio.
Alikuwa na kosa lile. Lakini sasa ukaona nani atakayetoa judgment yake ni Yesu. Wakambeba mwalimu kumleta huyu jamaa.
Sawa.
Amefanya lile la kupigwa mawe, sasa ndio hatua yake inayofuata kufuata.
Sawa.
Yeye alichowaambia, aliwaambia asiye na dhambi aanze, kila mmoja akakimbia akaondoka.
Asiye na dhambi wa kwanza kumtupia jiwe.
Hapo sasa mbona sheria waliipindisha iliyokuwa inasema hivi?
Yesu aliipindisha. Ndio, si ndio anamaanisha hivyo?
Kwa sababu Yesu ndiye alitoa judgment ya siku hiyo.
Haya, majibu ni haya yafuatayo. Katika Agano la Kale ni kweli, kwanza walipewa sheria kwamba mtu akiwa na nani amezini kama hivyo akung'utwe mawe. Ni kweli, wala sio uongo, ni kweli kabisa. Maandiko yanasema hilo agano ambao walipewa la kale, maana yake agano hilo la kale la sheria hizo, wana wa Israeli hawakuweza kutunza sheria zake. Kwa Mungu akaahidi ataleta agano jipya. Yeremia sura 31 mstari wa 31. Yeremia 31:31 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja. Ingawa umeona hiyo point?
Okay. Sawa, nimeshaelewa hapo. Hapo hata usikwenda mbali, nimeshaelewa.
Kwa hiyo linaletwa agano jipya na mjumbe wa agano jipya ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo ina maana wengi wanaotumia agano la kale wanapotea.
Ni kosa kabisa. Yaani ni mfano wa hivi, labda nikufafanulie namna ya kufanya kazi katika agano jipya na la kale inafanyaje kazi. Naenda hivi kwamba katika agano la kale Yesu alipokuja, anapoleta agano jipya, kuna sheria ambazo alizivunja, alisema hizi nazifuta kabisa, alafu zile alizoziacha zitaendelea kufanya kazi. Nitatoa mfano. Kuna sheria nyingine alizikaza zaidi. Mfano, sheria ilisema usizini. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka 18 nasema kuna amri 10. Sheria inasema usizini. Yesu sheria ya usizini aliikaza zaidi. Kule alisema usizini, ukizini ndio una dhambi. Yesu alisema hata ukitazama tu ukatamani unayo hiyo.
Ndio.
Aliikaza zaidi. Hiyo ni Mathayo 5:27. Aliikaza zaidi. Haya. Mtu akasema jino kwa jino. Mtu aking'oa jino naye ang'olewe. Ng'oa jicho naye ang'olewe. Yesu akasema usishindane na mtu muovu. Msamehe huyo ili ufanane na Baba yenu aliye mbinguni.
Kwa mfano mchungaji, hapo hapo kwenye kusamehe au kwenye kufanya mtu alichokifanya.
Ndio.
Kwa mfano kuna sheria ambayo inasema kwamba nasikiaga kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, na tangu nakuwa nilisikia kwamba huyu atanyongwa, kesi yake ni ya kunyongwa.
Ndio. Sawa.
Hivi anayemnyonga ni Mungu?
Kwanza leo niweke sahihi hapa, ninyoshe hapa. Biblia inasema viongozi hawa, yani kwa maana ya viongozi wa serikali, hawa viongozi wote wenye waliopewa mamlaka, sio mbunge. Mbunge sio kiongozi, sio, yani atokani na Mungu. Tuanzie hapo. Ila rais na yani wale wote ambao wana mamlaka ya kuamua mambo. Mbunge hana mamlaka yoyote. Mbunge anachangia, uchangi wake unaweza ukatupwa nje. Lakini rais, unazungumzia rais, makamu wa rais
Kwa sababu maana ya tena usiende kwenye makamu, maana ya kutoa idhini la kunyonga ni rais anasaini pale.
ni sahihi.
Jaji ameshasema rais anaweza akakataa au akasaini pale.
Sawa.
Akisha saini pale, anayemnyonga sio rais.
Sawa.
Yes, amesaini kwamba okay.
Sawa.
Sasa utekelezaji anatekeleza mwingine.
Anatekeleza mwingine. Sawa.
Mimi swali langu lilikuwa hapo hapo. Kama anatekeleza mwingine ambaye amesurutishwa na mwingine, kwa sababu uangalie mlolongo ulivyoenda.
Sawa. Ninakuelewa vizuri.
Jaji amehukumu ili yule adhibitishe mkubwa wenye mamlaka na tunani mamlaka, tuheshimu mamlaka zilizopo, si ndivyo vitabu vinavyosema?
Anyongwe. Sawa kabisa. Ndio Warumi 13.
Tuheshimu mamlaka zilizopo. Kwa hiyo mamlaka imesema kwamba ndo rais nani mama huyu anyongwe, amesaini pale.
Anyongwe. Sawa.
Je, rais anyanyuki kwenye kiti kwenda kunyonga?
Ni sahihi.
Wanamweka fulani anyonge. Sasa huyu.